Ala ibadihi alladhina safa, ama ba'd. Mheshimiwa mgeni rasmi ndugu yangu Ally Kamwe, kwa niaba ya Rais wa Yanga, Mheshimiwa mkuu wetu wa wilaya Petro Magoti, Mheshimiwa mwenyekiti wetu wa halmashauri ya wilaya Kisarawe, Mheshimiwa mgeni maalum wa Mufti, ofisi ya Mufti ndugu yangu Othmani, Mheshimiwa katibu wa BAKWATA wilaya, Mheshimiwa viongozi ambao mliohudhuria hapa, kamati ya ulinzi na usalama, waandishi wa habari, itifaki imezingatiwa. Salamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh. Naam, tayib. Awali yote kwanza nimshukuru Mwenyezi Mungu na kumtakia rehema mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa kukamilisha jambo letu muhimu, na nimshukuru mkuu wa wilaya moja kwa moja kwa kutuletea mgeni rasmi ambaye leo ndugu yangu Ally Kamwe amefika hapa, na ndo mara yake, nasema mara yake ya kwanza kuja katika wilaya yetu ya Kisarawe, kata yetu ya Kiluvya, hususan katika Masjid Salafi. Nikupongeze sana ndugu yangu Ally Kamwe. Hongera sana sana sana. Najua kwamba una majukumu mengi na wewe ni msemaji wa Yanga, na ni bila shaka kuja kwako wewe Kisarawe, bila shaka na sisi tutapata timu ya Kisarawe. Bila shaka unaweza ukatuandalia hata uwanja tutakuandalia ili utuletee timu, ama sisi tuandaa timu ili na sisi tuwe na timu katika wilaya ya Kisarawe.
Mashallah, mashallah.
Sio dhambi wala sio haramu, kwa sababu nitakushukuru sana, unafanya majukumu makubwa sana, kwa sababu watu ambao wanajitokeza katika mambo ya kheri ni wachache sana. Watu wana uwezo lakini wengine hawatoi, lakini wewe kwa hicho kichache chake kidogo chako ulichokuwa nacho ukaona kwamba wewe uje na wewe ujumuike na watoto kama hawa madrasa na viongozi mbalimbali tuliohudhuria hapa. Mungu akulipe sana. Na hili niwaambie hata matajiri, Allah anatuambia ndani ya Qur'ani, wa fi amwalihim haqqu ma'lum lisaili wal mahrum. Enyi nyinyi matajiri, enyi viongozi, kuna fungu maalum sio lenu. Hilo fungu maalum la pesa sio lenu hilo. Hilo lisaidie wanaoomba na wenye kujizuia kuomba. Watu wana shida bwana. Kwa hiyo mtoe pesa zenu, mtoe mahela, mabilioni ya shilingi kusaidia Uislamu, kusaidia dini, kusaidia taasisi kama hizi, kuwasaidia kama hawa vijana ambao wanafunzi wanaosoma hapa. Jambo zuri sana. Hakuna jambo muhimu zaidi kama hili. Kwa hiyo nikupongeze Ally Kamwe katika ofisi yako. Utamsalimia rais wa Yanga. Sisi tunampenda wilaya ya Kisarawe. Tunampenda sana na tunaomba hizi heri zitujie, sio baada leo tu, baada ya siku nyingine mtujie tena, mtupigie hodi. Tunawahitaji Kisarawe kwa sababu Kisarawe ni tumepata mkuu wa wilaya ambaye ni mzuri, ni mwema, anayependa wananchi. Ni mtu ambaye kwa kweli Kisarawe imebadilika baada ya kuja mkuu wa wilaya. Mimi nakwambia ni kweli. Mnyonge mnyongeni, haki yake mpeni. Hali imebadilika, hali imekuwa ni mzuri, pepo ni mzuri. Wallahi mkuu wa wilaya anafanya kazi pamoja na viongozi wa dini na serikali, timu moja. Hakuna ubaguzi. Ndio maana tunaona mambo tunafanikia. Yadullah mal jamaa, Mtume anasema mkono wa Mwenyezi Mungu wapo wenye kushikamana, kwa sababu mkuu wa wilaya amejitolea kweli kwa ajili ya wananchi wa Tanzania. Amejitolea kweli kwa ajili ya watu wa Kisarawe. Amejitolea kweli kwa viongozi, yani kwa rika zote. Mimi nimeshangaa juzi nimemuona yupo na kina mama ile siku ya wanawake duniani. Naye yupo wa kina mama. Mpaka nikamshangaa tena Vikumburu, ameenda kata ya mwisho Vikumburu. Sikwambii Kisarawe, kata ya mwisho inapoishia gari. Huyu mtu ni ambaye ana upendo kweli, tumuombee sana kwa Mwenyezi Mungu amjalie, amuepushe na hasadi. Maanake hasadi mbaya sana, chuki, hasadi, uchawi. Maanake watu wana uchawi, unaweza ukapiga uchawi hatari. Mungu awaepushe na uchawi, kwa sababu kazi anayoifanya ni kazi kubwa sana. Lakini nitakuwa nimedhulumu nafsi yangu nisipomwombea Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Suluhu Hassan kwa kazi ambayo anayoifanya kwa kuwatumikia Watanzania na kuhakikisha mipaka ya Tanzania ina amani, kuhakikisha vyombo vya ulinzi na usalama vinafanya kazi vizuri, mipaka yote ina amani, alhamdulillah. Hakuna fujo, hakuna ghasia. Ni mwanamke lakini anaiweza nchi ya Tanzania. Tumpe maua wake jamani, kusema kweli. Tumpige makofi. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania anafanya kazi kubwa. Utafikiri kama mwanamume, lakini mwanamke anaipigania kweli nchi yake ya Tanzania. Tumpongeze. Na juzi nimemuona kuna mama mmoja Kanumba, mama Kanumba, siku ya wanawake duniani amempa gari kuonyesha kwamba huyu mama ana upendo rais wetu wa Jamhuri ya Muungano. Kwa hiyo tumuombee sana dua, tuiombee nchi yetu ya Tanzania amani. Allah atujalie inshallah, atufikishe salama kwa amani. Wabillahi tawfik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Moja kwa moja nimkaribishe mkuu wa wilaya.
Amen. Takbir. Daku, niko vizuri. Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Ndugu zangu, pamoja na kumshukuru Mwenyezi Mungu, tutasema mambo mengi, lakini tushukuru sana uongozi wa Yanga. Mungu awabariki sana ndugu yangu Ally Kamwe pamoja na viongozi wote mliongozana na msemaji wetu wa klabu kubwa barani Afrika. Wanasema mnyonge muoneni, haki yake mpeni.
Mpeni.
Yanga imeendelea kuonyesha jinsi gani inavyojali watu wake, inavyothamini na inavyotekeleza na kumsapoti Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan. Ukiona mkuu wa nchi anafanya vitu fulani, baadaye na wananchi wake nao wakafanya hilo jambo, na ndio maana nasema Yanga itaendelea kufanikiwa mno sana sana. Hawa watoto mnaoona hapa leo hapa, huyu ndio rafiki yangu leo, huyu atalala usingizi mzuri sana. Amekula pilau, anakula daku nzuri, amekula na epo, amepiga vizuri na supu bado ipo. Kwa hiyo niombe sana timu nyingine, timu rafiki, timu shirikishi, tuigeni mfano wa timu ya klabu ya Yanga. Pongezi nyingi sana ziende kwa rais wetu wa Yanga, kakaangu Engineer Hersi. Na ukiwa na roho nzuri, hata sura yako inakuwa nzuri. Muona Ally Kamwe, ukimwona unafikiri ametoka scrubbing honeymoon, lakini ametoka ofisini amekuja hapa leo. Na ukiwa unajali watu, Mungu anakubariki, utafanikiwa. Na haya ndiyo mnaona mafanikio makubwa ya timu ya Yanga. Pesa huwa zitangazwi, pesa zinajionyesha. Huyu ana hera, huyu ni mpiga debe wa hera. Tumeona mambo yaliyofanyika leo hapa. Shehe, ulishawahi kula ifutari ya hivi?
Bana mimi bado ndio leo hiyo.
Unaona hata mstiri waya zimekuwa zenye mvuto. Kakaangu Ally Kamwe, Mungu akubariki sana. Mimi na kabinti kangu kama amemaliza chuo kikuu kazuri kazuri. Kama ungekuwa ni Mkristo ungeongeza leo. Kwa sababu gani? Unatenda vizuri. Mimi wewe kuwa mkwelima wangu sio haja mbaya, kwa sababu najua una roho nzuri. Uko kwenye timu Mkristo.
Mimi Mkristo mheshimiwa.
Mkristo.
Yanazungumzika.
Ila ndevu zimenitia mashaka. Kwa hiyo ndugu zangu, tushukuru uongozi wa Yanga uliamua leo kutoka nje ya Dar es Salaam kuja kufuturisha madrasa yetu ya vijana wetu wa hapa Kiluvya madukani. Huu ni msikiti ambao tumeanza kujenga mwaka jana na utapanda juu ghorofa 5. Ndio itakuwa madrasa pekee nchini Tanzania yenye ghorofa 5 na lifti. Vijana watakuwa wanasoma humu humu ndani, wanaishi humu humu ndani, wanapigwa elimu dunia hapa ndani. Baada ya muda patakuwa pazuri sana. Niombe uongozi wa Yanga msiache, siku nyingine tena muje, we Christmas we Pasaka. Ally Kamwe na Joe ni kijana mwenzangu, ni kijana mpole, mnyenyekevu, una roho nzuri, mtiifu na msikivu, na ndio maana umeendelea kuwa msemaji wa timu bora ya Yanga barani Afrika. Niseme kwamba mimi nawakaribisheni Kisarawe, mjione nyie ni sehemu ya wanakisarawe, tumeshakuwa ndugu, kwa sababu mtu anayeacha akaacha mjini wilaya zote wakasema tunaenda nje ya Kisarawe, ni upendo usiokuwa na mfano sana.
Amin.
Na mimi naamini kabisa maneno yangu yachukueni. Kwa hili Yanga mnalolifanya, hakuna mtu atakuja kuchukua ubingwa kwenye nchi hii tofauti na Yanga. Nitasema watasema ameshiba futari. Sio shibe. Mimi kushiba na shiba siku zote, lakini dalili za mvua ni mawingu. Sasa hivi naenda saa 2 karibia na nusu. Ally Kamwe yuko hapa, angekuwa huko nyumbani amekaa, lakini ni upendo wa aina yake. Na mimi niliona nimpitishe huku maporini, niliona atakata tamaa. Kila napotoka yupo mpaka hapa. Mungu akubariki sana kakaangu. Na mimi naamini mtabarikiwa. Na mimi nimesema Yanga njooni tuwatafutie eneo la kiwanja cha kufanya mazoezi Kisarawe. Njooni niwape eneo. Na mkurugenzi yuko hapa, mwenyekiti wa halmashauri. Na sehemu nzuri ya kufanyia mazoezi ni Kisarawe. Achaneni na wale waliopanga Kariakoo. Njooni nje ya mji, mweke majengo, mweke uwanja, mfanye mazoezi. Baada ya mazoezi mnakula mbuzi fresh, mnakula kuku wa kienyeji, mayai. Lakini vile vile mkurugenzi hapa na mwenyekiti wa halmashauri kuna korosho.
Tuna mihogo. Sisi ndo tunalisha da. Mihogo yote ya futari inatoka Kisarawe. Na mihogo yetu ni mizuri, hali kama atashuhudia nini amekiona pale na nyewe na watu wote mlio. Kwa hiyo niombeni sana. Njooni tuwekeze mfuge. Tuwe tuna ng'ombe wetu sisi wenyewe Yanga wa kukamua maziwa. Kwa hiyo niombe na wale wengine mnasema mna hela, mna hela, leteni watoto wale iftari. Njooni tusapoti tumunge mkono Mheshimiwa Rais. Ndio muda huu sasa hivi pesa yako unaipeleka wapi? Umeitunza? Tusaidia watoto. Waje tushike mkono. Mungu awabariki sana Ally Kamwe. Naomba mpeleke tena salamu zangu kakangu Engineer Hersi, amepata dharura angekuwepo hapa, na uzuri wake kwa kweli amenifafanulia vizuri, akaniongezea na sauti kwa WhatsApp. Nikamwambia kaka, nimepokea, nia yako ni njema, vijana waliokuja wamemwakilisha vizuri sana. Na mimi nataka niwahakikishie, nitampelekea salamu Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Sema Mheshimiwa Rais, chonde chonde, siku nyingine Yanga wakihitaji ndege wape, wanajali wananchi wako. Kwa sababu gani? Tumeona kama nyie mmeamua kujali watoto wajukuu wa Mheshimiwa Rais, wananchi wa Mheshimiwa Rais, basi wawajali na nyie angalau kile ambacho mnahitaji serikali wa support. Lakini kwa chochote mtakachohitaji msaada Kisarawe, Ally Kamwe nipigie simu, iwe usiku iwe mchana. Ni maelekezo tu, liwe ndani ya utaratibu lisiwe ndani ya utaratibu, tutawasaidia kwa sababu nia yenu ni njema, si ndio? Msinichukulie poa, mamlaka makubwa, mkuu wa wilaya sio mtu mpole. Ndio, umenielewa eh? Nikitamka mkurugenzi anasema kwa utekelezaji mambo yanaenda, si ndio jamani? Baada ya kusema hayo, kakaangu, karibu kama una lolote.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kwanza tuanze kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema kwa kuendelea kutupa zawadi ya uhai, kuendelea kutubariki afya njema, na leo tumekutana siku ya hapa tukiwa hapa kwenye mamlaka ya kaka yangu hapa Kisarawe Kiluvya Madukani.
Vile Kisarawe Kiluvya madukani,
Shukrani sana
kwenye msikiti wa
Masjidi Salafi.
Masjid Salafi ya.
Masjid
Naam, naam. Lakini la pili ni tumie fursa hii kuendelea kuomba radhi kwa kiongozi wetu, rais wa klabu yetu Engineer Hersi Said kwa kushindwa kufika hapa kama ambavyo tulikuwa tumekubaliana, na amekuwa na dharura ambayo amewasilisha kwa mkuu wa wilaya na ikamlazimu sasa atuteue sisi vijana wake tuje tumwakilishe kwenye hili jambo la siku ya leo. Naamini Mheshimiwa mkuu wa wilaya amepokea dharura ya kiongozi wetu na mambo yamekwenda vizuri kabisa.
kabisa.
Ndugu zangu, sisi klabu ya Young Africans Sports Club kila nyakati kama hizi za mfungo mwezi mtukufu wa Ramadhani huwa tuna tamaduni ya kupata iftar pamoja na jamii mbalimbali.
Mashallah.
Na kwa mwaka huu naweza kusema ilikuwa baraka kidogo kwa kuchelewa kufanya hilo zoezi kwa sababu tulikuwa na shughuli nyingi za kimpira hapo katikati. Kwa hiyo tumeangukia kwenye tuna kumi la mwisho hapa ndio tumeangukia hapa.
Naam.
Kwa hiyo rais wa klabu yetu na viongozi wote wa kamati tendaji wakasema safari hii bwana tukalifanya hili jambo nje kidogo ya hapa Dar es Salaam, katika ile eneo ambalo tumezoea kufanya mara zote. Iftari hii tukajaribu kula. Mshukuru sana sana mkuu wetu wa wilaya ya Kisarawe, alitupokea wakati huo huo na akatupa baraka zake zote kwa kutukaribisha Kisarawe tuje tupate iftari eneo hili. Kwa hiyo tunakushukuru sana mheshimiwa. Licha ya kutukaribisha, lakini pia alituelekeza eneo hili Masjid Salafi, akatupa historia nzuri ya eneo hili na akatupa pia mipango mikubwa ambayo inafanyika katika